Wangu bwana, nilikuwa Jumamosi nilienda kunywa kidogo hapo.
Nikamwambia nenda nyumbani, arudi nyumbani hapo hospitali hapo. Ndio kumbe wale wakapanda sijui Honda sijui vipi nyingine, wakamfuata ndo akaanza kumpiga mapanga.
Kijana alitokea kunipiga mapanga akawa kuja kunichachi.
Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa nimetembelea Kitonga Kibungo kwenye wilaya ya Ilala, ambapo kijana mwenye umri wa miaka 46 anayefahamika kwa jina la Mwinyi Saidi almaarufu kama Swedi, inasemekana amenusurika kifo baada ya kupigwa mapanga na mtu ambaye hafahamiki. Hivyo kaa na mimi uweze kufahamu nini kilimtokea, alikuwa akitoka wapi. Twende pamoja. Nyuma ya kamera anaitwa Zakaria Master Gamondi. Habari yako?
Habari yangu nzuri.
Pole sana na matatizo.
Aisha poa kidogo.
Kwanza ningependa kujua jina lako, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Mwinyi Saidi Ramadhani Mwada.
Tatizo lako limetokana na nini mpaka ukapelekea kupigwa mapanga na kunusurika kufa?
Tatizo langu Kitonga City. Nilipofika pale nikawa nakunywa. Kijana alitokea kunipiga mapanga akawa kuja kunichachi mfukoni. Baada ya kuwa anataka kunichachi kidogo, akatokea mdogo wangu. Akanamwambia, bwana, huyo kakaangu anataka kumfanya nini? Mara ya kwanza, mara ya pili. Yule bwana akabidi amfuate yule ndugu yangu, akamrushia chupa. Wakashikana shikana hapo, wakawa wamemalizana. Mimi nikawa nimeendelea kuagiza tena pombe nyingine, nikawa nimekunywa. Yule bwana kumbe asharudi huko njiani kuja kunisubiri kufanyia tukio. Kwa hiyo niliporudi kwenye saa 7 hivi kwenda saa 6 kwenda kwenye saa 7, sina lile wala hili. Nikafika njiani hapo nikaanza kusikia mapanga yanaanza kuingia kichwani. Ndio kikili kikili kuanza kujitahidi kujitetea mpaka chini, nimeanguka naye kidogo. Kuna gari lilikuwa linatokea la mchanga, nilipomulika kwa mbali, yule bwana akapata penya akakimbia. Mimi pale kidogo nikawa nimezima.
Kwa maana ya kuzimia.
Kumbukumbu zilivyorudi nikabidi nijikokote kutoka pale hospitali mpaka kufika kwenye nyumba ya hapo. Kwa baada nikaita kutoka asubuhi pale, bwana umeumia vibaya sana. Kwa muda itakuwa sijajua sasa ni saa ngapi, kwa sababu ilikuwa tayari nani ishanitoka tena akili. Tukakusanyika hapa wazee, bwana vipi wewe umeumia, inabidi tutoke uende hospitali. Tukaenda moja kwa moja kituo cha polisi Mbande hapo, tukaandika pa free na RB, nikapale nikapata huduma kushonwa kama unavyoniona hivi.
Na ulishona nyuzi ngapi na umeumia maeneo gani na maeneo gani?
Kwa kweli nyuzi siwezi kuzitambua, ziko nyingi sana. Kama unavyoona kichwani nimeumia hapa, mishono mara tatu hapa. Kama unavyoona kidoleni hapa, hivi unavyoona mabegani humu, moto mabegani na hapa mgongoni. Kwa hiyo nyuzi zimeshona ndani na nje.
Pole sana. Na kijana ambaye amekupiga na hayo mapanga, mnafahamiana?
Nishapoa.
Na kama mnafahamiana, kuna tatizo gani ambalo mlikuwa nalo?
Yule sina mahusiano naye ya karibu hata siku moja. Sina mahusiano naye hata siku moja.
Ulisema alitaka kukusachi kwa maana ya kukuibia.
Alitaka kuniibia.
Na ulifanya nini baada ya kujua kwamba anataka kukuibia?
Ndio alipokuja mdogo wangu kuanza kumwambia, bwana wewe kakaangu nataka kumfanyia nini? Ndio aliposhikana wao wakaruzana kidogo, wakawa kama ameshamalizana. Kumbe yule bwana alipoondoka yeye kwa na lake ndani ya moyo. Ndio kunivizia huko njiani, akajua mimi bado masalio nazo.
Na wewe ni utaratibu wako kwamba unaenda kupata starehe zako na kurudi nyumbani kwa njia hiyo ambayo ulipita siku hiyo?
Ndio kaida yangu.
Na vipi uko unapita siku za kawaida? Hakuna yani unakuwaga huna wasiwasi kwa maana ya usiku kama hapo kama sikosei umetaja saa 6 usiku.
Huwa sina wasiwasi. Huwa siku naweza kukaa hata wiki mbili, wiki tatu, naenda tu nikirelax narudi.
Na wewe huwa unafanya shughuli gani?
Mimi mkulima.
Unashughulika na kilimo.
Bustani bustani, kama tenda itatokea bwana, nyumba hii nijazie kifusi, naifanya.
Na tayari tukio limetokea, majeraha ndo kama hivyo, bado unaendelea kuyauguza huko hapa nyumbani. Ni taratibu gani sasa umefanya ili kuweza kumkamata mtuhumiwa ambaye unamtuhumu?
Taratibu bado. Japo nimechukua free kwa sababu yule mtu mwenyewe mtuhumiwa inasemekana pale katoroka. Haonekani pale nyumbani. Na mimi kama hivyo hali yangu ilikuwa mbaya, yani leo ndo unavyoniona hapa ndo nimepata nafuu kidogo.
Nini unataka kifanyike ili haki yako ya msingi iweze kupatikana na mtuhumiwa ambaye unamtuhumu kwamba ndiye amekupiga mapanga aweze kukamatwa?
Mimi nataka sheria tu ifuate mkondo wake.
Ndio. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Mwinyi Saidi Ramadhani, miaka 46.
Na una umri gani? Na hapo unaishi na nani?
Hapa naishi na binamu zangu na shangazi yangu.
Mimi naitwa Alpha Dutch.
Siku ambayo kaka yako sulika kifo ilikuwaje kwanza?
Ilipokuwa kuwa mimi najishughulisha na kazi ya bodaboda.
Ndio.
Sasa nimekuja kuambiwa brother zako kule anapigwa. Mimi nikaenda nikamfuata brother, vipi? Freshi. Nimeona watu wamegombezea ugomvi ukakata. Washikaji wawili wakafanyaje? Wanamfuata tena huyo. Mimi nikafuata, kwa nini vipi? Mbona mnafuata huyo vipi? Huyo ndugu yetu kausha. Kausha nini? Akachukua chupa akanipiga ya mdomo. Mimi nikauliza kwani wenyewe vipi? Mbona mnataka shari au mnataka vipi? Mbona siwaelewi? Sasa yule mshikaji nikagombana nao mimi, yani kama kumtetea huyo. Kugombana mimi kumtetea huyo, huyo akaondoka akaniacha mimi. Mwacha mimi nikaendelea kubeba abiria zangu kwa sababu ilikuwa nilikesha siku hiyo. Kubeba abiria zangu na kuja kupigiwa simu saa ngapi, huyu nimeambia nenda nyumbani, narudi nyumbani hapo hospitali hapo. Ndio kumbe wale wakapanda sijui Honda sijui vipi wengine wakamfuata ndo akaanza kumpiga mapanga. Kwa sijajua mbele kwa kimeendelea nini, ndo asubuhi nakuja kupigiwa simu njoo njoo, kwa sababu hata huyo bi mkubwa naye alipata pressure, aliambia bwana mimi kama nipo hivi muulize, mpigeni simu Alpha mumjue hali yake anaendeleaje. Mimi ananipigia simu, mjomba ananipigia simu sipatikani, simu ilizima chaji. Ila mimi nashukuru Mungu nipo mzima. Huyu ndo nakuja narudi hapa na kutaka kupigwa panga kumeachia kabisa, kuna kama yani kama tobo naonekanika na hapa tobo na yani ndio hivyo nilivyokuja kumshuhudia.
Pole sana. Baada ya kugundua kwamba ndugu yako amejeruhiwa, nini ulifanya kama mdogo wake?
Cha kwanza mimi nilitaka nifanye huduma ya kwanza, nilitaka kwenda naye wapi? Kituoni kuchukua PFCL, kwa sababu nilipeleka hospitali ikataliwa kuhudumiwa. Kaenda kituoni kuchukua PFCL, tukachukua na RB, tukaenda kumtibia. Mjomba ndo katoa hela zote za kumgharamikia.
Na huyo mtuhumiwa mlikuwa mnafahamiana ni before, kabla ya tukio, au
Yani kwamba kufahamiana ninafahamiana naye. Yani mimi kwa kumjua huyu amjui. Mimi namjua na kwamba anakaa pande za huku huku tu.
ni mtu wa namna gani yani? Kwa maana ya tabia zake.
Yani tabia zake kwamba ni watu kibao hadi majirani zake kule inaposadikika kwamba hadi walivyosikia swali hili wamekuja kila mtu kaja kunionyesha rabi zake na rabi yake na anamtafuta. Yani ni mchezo wake
Na hapo anapoishi anaishi na nani?
Peke yake.
Naitwa Hamisi Ali Rashid.
Nini unafahamu kuhusiana na huyu kijana ambaye amenusurika kuuawa kwa kupigwa mapanga usiku akiwa anarudi kutoka kwenye starehe zake, akiwa anarudi zake nyumbani?
Mimi nilikuja kufahamishwa tu usiku, nikaamshwa kaambiwa babako mdogo kaanguka pale, kaupigwa mapanga kaumia.
Na nini ulifanya baada ya kupata taarifa hizo sasa?
Tulikuja pale tukamuuguza, tukamwambia nani alikupiga, ikawa fahamu. Ikawa hatumjui sasa hata huyo alimpiga mapanga. Kakaa naye mpaka asubuhi, kabidi ukamfuata huyo mdogo wake, tukaenda kule kumchukua. Ndio kaja akaweka maswala wazi, baadaye tena wakangurumiana hapo tena, huyo akatoka kaja zake huko peke yake, akamkuta hapo njiani akamvamia.
Na wakati umepata taarifa na kwenda kumtazama baba yako, ulimkuta yuko kwenye hali gani kwa siku hiyo ambayo ndio alikuwa ametoka sasa kupata hayo majeraha, kwa maana ya kupata hicho kipigo cha mapanga?
Alikuwa hapo kwa jirani barazani, alikuwa kalala tu.
Ndio.
Akasema nitieni chumvi, tukamtia maji ya chumvi mwenye ni majeraha. Mpaka asubuhi tena tukapanga hapa kumpeleka hospitali Usongola hapo.
Kaenda naye polisi, tukaandikisha, tukampeleka hospitali pale akahudumiwa, basi tukaondoka.
Kama ndugu ambaye mnaishi naye hapa nyumbani, yeye ni kijana wa namna gani kabla ya majeraha haya kuyapata?
Yaani mtu wa kawaida tu, yani pata kazi za vibarua hivyo akafanya, akapata hela yake, kaenda kwenye starehe zake basi.
Tukio hili alijihusishi labda na bifu walikuwa nalo na huyo anayetuhumiwa kwamba ametekeleza kumpiga mapanga au
Hapo kweli sielewi kwa sababu hata jamaa yenyewe mimi simfahamu.
ndio? Na polisi mlivyoenda walisemaje siku ya kwanza wakati mmeenda kuchukua PF3?
Alimuuliza tu namjua mtuhumiwa, akasema hamjui. Basi pale akatuandikia haraka haraka kwa sababu alikuwa tena hali sio mzuri, damu kutokana ile iliyotoka nyingi. Akatuandikia pale, tukapeleka hospitali kwanza, alafu tena tukarejesha pale, akatupa rabii sasa kwamba ikitokea tatizo la kumpata huyo, kumshuku au kama mnamjua tena, ili wafanye kazi za askari.
Vipi madaktari walivyoenda kumpokea kwa siku ya kwanza, kama walizungumza kitu, walisemaje kuhusiana na afya yake?
Afya yake alisema ni mzuri.
Jina langu naitwa Zena Mwinyi Sefu.
Mgonjwa unafahamiana naye vipi?
Mgonjwa nafahamiana naye kama mtoto wangu, mtoto wa marehemu dada yangu.
Ndio. Taarifa ya yeye kujeruhiwa kwa kupigwa mapanga na kunusurika kifo uliipata ukiwa wapi, na ulivyoipata nini ulifanya kama mzazi wa huyu kijana?
Taarifa nilipata nikiwa Chanika ninakoishi, na nilivyoipata nilistuka kwa kweli, kwa sababu unapopata taarifa kama hiyo mshtuko lazima ushtuke, kwa sababu hujui yuko katika mazingira gani mjeruhiwa.
Ndio.
Kwa kweli nilishtuka, lakini baada ya kushtuka sasa nikakaa nijipange nafikaje fikaje eneo la tukio. Nadhani kila mmoja anaelewa maisha ya sasa tunavyoenda nayo mbio kutokana na hali.
Ndio.
Na uwezi ukatoka tu kule mbio mbio unakimbilia huku, kunahitajika mambo ya pesa ili uweze kuweza kumnusuru ndugu yetu kwa kilichomkuta mtoto wetu.
Ndio.
Nilipopokea taarifa nilipigiwa na mke wa kakaangu ambaye ndo mwenye mji huu. Kwa bahati nzuri au mbaya, kaka yetu katangulia mbele ya haki, na huyu anko yake alikuwa akikaa naye hapa, lakini baadaye alipoona mjomba wake ametangulia, alihamia kwa mzazi mwenzangu ambaye alikuwa ni mume wangu.
Ndio.
Nadhani mmetoka kuongea naye sasa hivi. Akawa anakaa kule kwa baba yake mdogo ili kwa wadogo zake. Kwa hiyo nilipopokea zile taarifa nikatafuta kaka zangu, ninao kaka zangu tena wawili, nikamwambia basi sawa, mimi nitakuja huko. Basi nilipokuja nilivyoona hali halisi kwa kweli, jana nilipofika, afadhali leo nimemkuta hata kula kaweza, maana yake alikuwa katika hali sio nzuri sana.
Ndio.
Angalau leo afadhali, jana alikuwa huko ndani. Nashukuru mpaka hivi Mungu alivyomsimamia. Hatua nilochukua nikaona niwatafuteni nyinyi mtupazie sauti, kwa sababu nyinyi ndo tunawategemea, si wanyonge. Ukiangalia na huku tuliko, nadhani wenyewe mmeona tangu mlipoianza safari mpaka kufika hapa, hata mimi nilikuwa nishakata tamaa kama kweli mtakuja au hamtofika.
Ni kweli. Global TV ni chombo kikubwa, lazima tufike.
Lakini tunashukuru. Tunashukuru mmetuitika na hali kama mlivyoiona. Mimi nachohitaji yani kwa sasa hivi, kwa sababu mwenye mji huu hayupo, na kama unavyoona familia yake ni hapo inamwangalia mama pekee. Umeona, na mgonjwa ndo huyu, baada ya mashaka na nini amerudi hapa kwa mjomba wake, lakini mjomba ambaye anahudumia hii familia hayuko tena.
Ndio.
Kwa hiyo nawaomba Watanzania, kwa kila atakayeguswa na tukio hili na huruma zake, basi amsaidie huyu ndugu yetu apate kuendeleza maisha yake kwa kipindi hichi ambacho anaumwa akiuguza madonda, kwa sababu kazi zake ni kulima. Na sasa nadhani nyewe wenyewe hali mmeiona, hawezi kunyanyua jembe kwa siku mbili hizi tatu, na itakuwa ni mzigo kumtwika mama wa nyumba wa mji huu kutokana na yeye mwenyewe maisha yake. Unajua, unapoondokewa hujajipanga unakuwa nimetokea. Kwa hiyo anatafuta kwa ajili ya familia yake, na huyu ndo kaishaongezeka tayari ni mzigo. Kwa hiyo yote atakayeguswa anaweza akamsaidia kwa chochote, ili huyu bwana ajiuguze mpaka hapo atakapoweza kwenda na shughuli zake. Mimi yangu hayo nikiwa kama mama mdogo.
Sawa. Na ulipofika hapa mama mdogo, labda ulivyoweza kuzungumza na kijana wako jinsi ambavyo tukio lenyewe limetokea, yeye alikuwa anasema nini?
Yeye kilio chake kikubwa ndio hivyo, haki itendeke na yeye ajisikie kama ni Mtanzania, ajisikie furaha, ajisikie na watu, ni kwamba yule mtuhumiwa naye akamatwe ili sheria ichukue mkondo wake. Yeye atajisikia furaha zaidi.
Jina naitwa Bakari Fabian Kanyongwe, ndio mwenyekiti wa mtaa Kitonga.
Unafahamu nini kutokana na tukio la kijana ambaye amejeruhiwa na mapanga na kushonwa nyuzi kadhaa kwenye hospitali, na tukio hilo limefanyika siku ya Jumamosi kwenye eneo lako?
Tukio hilo lilitokea saa 7 saa 8 ya usiku, nilipewa taarifa saa 8 kwa kuna tukio limetokea baada ya tulipokuwa katika ulinzi shirikishi. Nilipofika mitaa ya center hapo akaniambia kuna kijana mmoja alikuwa ameenda kulewa. Baada ya kulewa akati anarudi nyumbani akakutana na kijana ambaye sio mwaminifu, ndio likatokea tukio hilo.
Nini umefanya kama mwenyekiti wa eneo hili ili kuhakikisha unamkamata mhalifu?
Tushamwagiza yule alete RB kwa ajili ya msako, kwa sababu kuna yeye alikuwa ametoka kwenye shughuli zake akafika mahali akawa na kunywa pombe. Baada ya kunywa, baada ya kutoka na hapo kuelekea nyumbani kwake, inaonekana huyo kijana ndo alimfuatilia akamfanyia tukio hilo. Lakini wakati huo sisi, mimi nilivyorudi kwenye tulipokuwa nimekutana na walinzi wangu, ndo akanisimulia kwamba kuna tukio limetokea la namna hiyo.
Rai yako ni nini kwa wananchi wako wa eneo hili?
Kwa wananchi, rai yangu ni kwamba ulinzi upo na sisi tunajitahidi kulinda, ila tu mtu atapokuwa ametoka muda umeenda sana, naomba tu anipigie simu mwenyekiti, tumpe sungusungu wa mwiskoti mpaka nyumbani.
Mtazamaji wa Global TV, kama ulivyoona, kijana Mwinyi Saidi mwenye umri wa miaka 46 ambaye amenusurika kuuawa kwa kupigwa mapanga na baadaye kukimbizwa hospitali kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. Anaomba haki itendeke, mtuhumiwa aweze kukamatwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.